Wapendwa ndugu zetu walio mbali na karibu, tunawasalimu nyote. Tunakuja mbele zenu kwa yoyote aliye na moyo wa huruma, moyo wa upendo, tafadhali tumsaidie mama yetu ambaye ameteseka sana muda wa kutosha. Anaitwa kwa jina la Furahisha wala Furaha Sifa Miriamu. Anaishi katika nchi ya Kongo. Alikuwa mzima na afya, alikuwa akishughulikia jamaa yake na mengine alikuwa akifanya, lakini sasa hawezi tena. Shetani na watu wake wamemsikilia wivu, wameharibu, wametamani kuharibu maisha yake. Hawezi tena akatembea kama vile mnavyoona katika picha hii. Sitaweza kuonesha yote sababu walio na moyo mfupi hawawezi wakavumilia. Ni mazito, ni mazito sana, anasumbuka. Tafadhali,
Nimekusalimu katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa majina naitika dada Furahisha Miriam. Tunapima kutimiza, tunatunza, tunafanya nini, lakini kwa sasa havijaweza kuwezekana na shida zinaendelea kuongezeka. Hivi kabisa nilikuwa mautiuti kwa mwezi ambayo inapita. Saa ingine ambayo ningeweza kuongezea kwamba naona kama vile labda Mungu anaweza kusaidia na mawazo kidogo, kama vile msaada ya mashauri na msaada kidogo, labda Mungu anaweza kusaidia, kwa sababu mwae tumefika kwa mwisho. Kama Mungu anaweza kufungua milango ya baraka, tunaweza kuwaziana kazi ya kufanya porque niangalie jinsi ya kupata matibabu mengine. Sawa, asante, jioni njema.
tafadhali sana, tunawaomba tujiunge pamoja, hata wa $1, $2, $5, 10, 100, sisi sote tujitahidi. Tafadhali tuaibishe shetani, ajue kama kazi yake ni kushindwa tu, kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Kwa yeyote ambaye atakayeweza, kuna namba ambazo tutakazotia, ni namba ambazo zitamfikia. Tukituma kwa Mpesa wala kwa Airtel Money zitafika kabisa kwa mume wake na zitasaidia kwa shughuli mbalimbali zaidi kwa matibabu. Mungu awabariki sana tena sana. Ni mimi hapa mjakazi wa Bwana Mwinjilisti Mireille Mitamba Akyombo Nyamangyoko. Asante.